Ni nani unadhani alikufanya sisi tukufahamu kwa kipindi kile ambacho ulikuwa bench, ulikuwa nje ya uwanja na yeye akawa nje ya uwanja pengine na wewe, and then baadaye mlivyoanza kucheza mkacheza pamoja?
Ambacho nje ya uwanja.
Unamjua huyo mtu?
Yeah, kuna unajua nime kwenye kuna kati ya no hard feelings, na huwa nasema na huwa sisemi hivi kwa ajili ya kum disappoint mtu yeyote yule. Lazima vitu huwa vina sehemu za kuanzia, unajua. So mimi kwa Anti Salama na mtu kama Mafuvu na mtu kama, niko free kusema watu, na mtu kama
Yeah, hell yeah. Mi sikudhani hata kama nikuwemo humo ndani. Tuendelee.
B12 na mtu kama Steve B. Hao ni watu ambao nilikutana nao kwenye kipindi changu kile kigumu kabisa kile, natoka mtaani nasema sasa nao nataka watu wanisikie. Unajua mimi nimechelewa kuingia studio, nimechelewa kurecord na nimechelewa kwenda radio, tofauti na wasanii wengi ambao wanafanya. So nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa na Steve R&B, naipeleka radio, watu walionipokea ni hao. Nilikuletea nyimbo yangu mimi na uliplay kwenye kipindi chako Planet Bongo back in the day.
I don't even remember Sharif.
Yeah. So mimi nakumbuka kwa sababu mimi kwangu ilikuwa kubwa, unajua ile. Na nilikupa CD mwenyewe, okay, we'll listen to it na nani Mafuvu alifanya same thing. First time unajua unawapa watu nyimbo wanapokea, afu unaenda unasikia radio. B12 alifanya same thing, DJ Steve B alifanya same thing, Mafuvu alifanya same thing. Ilinisaidia kuona mwanga kwenye sehemu, nasema hey, natoka sehemu watu wanasema hawa watu ni untouchable, hawa watu hawawezekani, but mimi niliona kitu, niona maybe unatakiwa kufanya kitu kupata attention za wao pia, unajua, kuliko kutaka attention zao tu kwako. So from there nilijifunza kwamba badala ya kuwa unalaumu watu, kuna vitu vya kufanya. Kwa sababu ile nyimbo haikupata nafasi nzuri, but watu wachache walinisikia, ilinifanya mimi kusema okay, naweza kufanya zaidi. Nyimbo ya pili kupeleka radio mimi ilikuwa Sikati Tamaa, ambayo tayari maisha yalikuwa yameenda huko, wako watu pia walinisupport kwa nguvu kutoka pale, ambao walikuwa ni wengi kutokana na kazi tayari ilikuwa inawa convince watu wengi kutusupport.
Right.
So yeah, na hiyo kitu huko kwenye list yangu back in the day.
Na watu wako wa mtaa wale?
Mtaani actually.
Karibu Jessica, kabla wakati anatafuta nyimbo.
Yeah, tena mtaani na wow.
Umeona mambo hayo lakini?
Yeah, stop chase.
Sharif.
Stop chase, stop chase, stop chase.
Asante sana. Hiyo ya kwako ni makange ya changu.
Oh yeah.
Sawa, eh? Hiyo ni katika menu mpya kabisa, samaki samaki Darassa. Tukimaliza haya mambo ningependa niende nawe samaki samaki ili tuongee mambo yetu mengine.
Sure.
Na hii ya kwangu ni pweza, makange ya pweza. So enjoy wakati unanihadithia mtu ambaye wa kitaa.
Sasa wakati natoa Sikati Tamaa ulikuwa ni wakati mgumu mwingine kwangu sababu tayari, yeah, this is true story.
Na was it based on true story?
Wakati natoa Sikati Tamaa ilikuwa ni wakati mgumu kwangu kidogo. And always nimekuwa na wakati mgumu wa kumove vitu vyangu mpaka kufikia pale. So wakati Sikati Tamaa imetoka, nilikutana na jamaa Kariakoo akaniambia, yo, nimeambiwa nikutafute wewe, nikikupata nitaenda kupata 200,000 sehemu. I was like, are you joking? Unasemaje? Unanipeleka wapi? Akaniambia yuko jamaa anafanya kazi ofisi fulani, jamaa mmoja alikuwa anafanya kazi Nyerere Road back kipindi hicho. Anafanya kazi ofisi fulani, anapenda sana nyimbo yako Sikati Tamaa. Na anaamini pengine kuna chochote kimekudrive kuandika hii kitu. Sa kwa yani zile words na nini na nini, yeye tayari alishanitengenezea picha, lazima huyu ni mtu strong kwenye mind yake. So nikakutana na huyo bro ambaye ni bro wangu mpaka sasa hivi mimi leo, yani
Kwa hiyo jamaa alikuchukua mkaenda wote.
yeah, nipeleka, anahitaji kupata hela yake, unajua. Ananiambia kabisa, yani wewe usiponisikiliza, yani sasa wewe unaninyima mimi 200,000 sasa hivi.
Maskini.
Naye mtoto nyumbani, unajua ananielezea vitu, yuko Kariakoo anabani nyimbo. Huyo bro alienda kumwambia nibanie nyimbo niwekee Sikati Tamaa. Tena alimwambia hivi, niwekee hiyo nyimbo peke yake kwenye CD moja. Ndio akampa kazi ya kunitafuta mimi. So nikakutana naye ofisini kwake, akanipokea fresh respect pale, tunapiga story, akawa ndo rafiki yangu ambaye naweza kusema kwenye kile kipindi ambacho Mungu anakupa challenge za kupita ufikie kwenye kitu chako.
No.
Yeah, alinisaidia sana kuhakikisha kuna njaa sikutani nazo ili niweze kuwa active kichwani kwangu. Sometimes huwezi kufika studio kutokana na unabidi uchague ni hii hela nilokuwa nayo ni kila Then siwezi kwenda studio. Nikienda studio then inabidi nisile. Mimi hizo option nimeishi nazo sana. Na guess what? Nishachagua sana studio over eating.
I can only imagine.
10 times, 100 times, kitu ambacho watu wengi hawezi kufanya hicho kitu.
Yeah.
Yeah, naenda kwa Mr. T-Touch ile hela ambayo ilibidi nile. Nasema lakini mimi itanilipa. Nafika pale na ninavyo behave, kila mtu anasema huyu jamaa ndo amekula, huyu jamaa ndo kalewa, huyu jamaa ndo kila kitu hapo.
Maskini.
Lakini kwa sababu nakula kile kitu ambacho nakipenda kwenye mind, nasema hii ndo sehemu nilitaka kuwa, kwa sababu kama siko hapa siwezi kuwa free na siwezi kushiba kitu chochote. So ilikuwa inanifanya poa na mchukua rafiki yangu mmoja wa bajaji, kwa sababu ni rafiki yangu alikuwa tayari. Kwa ananipeleka pale, ananisubiri pale, nikimaliza kazi zangu ananirudisha home, kwa na save vitu vingi. So huyo mshikaji sasa hivi yuko anafanya kazi zangu, ni kama mdogo wangu mimi, anaishi kwenye maisha poa. So huyu bro alinisupport sana kwenye hicho kipindi kwa kuhakikisha mimi naamini kipaji chako na siwezi kukupa 100% ya kitu unachotaka, but kuna vitu vidogo vidogo kama hivyo, usiumie kichwa kwenda sehemu kwenda wapi. Kanipush sana. So much respect brother wangu Abdul Fattah. Tuko sasa hivi tunakaa kwenye meza tunahesabu hela, tunakaa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunapata riski.
Nice one. No.
Alhamdulillah. Yeah.
Okay.
So sio peke yake, wako watu kadhaa. Yeah, watu kadhaa na nawaheshimu sana kwa ambacho wamekifanya.